Luwanja Cup ambayo yana mwaka wa 15 sasa tangu yameanzishwa. Lakini mashindano haya hutanguliwa na mashindano ya watoto wadogo wa chini ya miaka 14, 17 na vijana chini ya miaka 20 ambayo nayaandaa wakati wa likizo. Yaani mwezi wa 6 kulikuwa na michuano hiyo ya vijana na watoto. Baada ya hiyo imekuja hii ya senior ambayo ilianza tangu tarehe 23 mwezi wa 9 mwezi wa 7, tarehe 23 mwezi wa 7 2023 ambayo inakwenda kuhitimishwa leo kwa fainali kati ya timu ya Kona FC na timu ya Polisi FC. Kwa hivyo leo ni fainali na hamasa kwa wanamichezo imekuwa kubwa kama mnavyoona, lakini kubwa ni kwamba vilabu vimepata eneo zuri la kufanyia michezo, lakini na mashabiki wamepata eneo zuri la kuweza kuona michezo na burudani na kuweza kubadilishana mawazo kati ya watu wa ndani ya Njombe na wa nje ya Njombe. Na msimu wangu mimi huu ni wa mwisho kwa maana ya mwaka huu, kwamba baada ya hapa lazima tuingie mashambani na twende pia tukafanye majukumu yetu ya kiuchumi mengine. Michezo tutaiacha, na kama kuna mdau mwingine ataandaa ndani ya huu mwaka sawa, lakini kwetu sisi kwa mwaka huu ndio mashindano yangu ya mwisho haya ya senior. Baada ya hapo pengine kusubiri msimu mwingine kama Mwenyezi Mungu akija kutujali ya uzima na nguvu ya kuweza kuandaa haya mashindano. Pengine matarajio tukijali wa uzima, pengine tutakuwa na vitu vikubwa zaidi tofauti na vile tulivyofanya mwaka. Japo mwaka pengine tumejiongeza sana, na hasa kubwa ni kwamba tumepata mdhamini kwa mara ya kwanza, mkurugenzi wa Upland FM Radio, ambaye huyu kweli kaongeza thamani kubwa kwenye michezo. Hii miaka yote 15 sijawahi pata mfadhili yeyote zaidi, pengine mtu atasaidia mipira au chochote kile cha kawaida, lakini mfadhili aliye support kutangaza hii michezo tangu inaanza, lakini pia na kuweka hela zake ni mkurugenzi wa Upland FM ambaye ni 89.1 Radio ambao wapo Njombe pale mjini, na leo hapa wapo kuongeza nguvu na kurusha hii michuano. Hivyo kwangu mimi pengine nione kama hao wadau watazidi kuwepo, huenda tukawa na mashindano bora zaidi. Kwangu mimi ninayeandaa mashindano haya sio kwamba na uwezo mkubwa wa kifedha tu, kwa sababu ya upenzi wa mpira. Mimi nimecheza mpira, lakini pia mzazi wangu kacheza mpira, lakini pia alifia kwenye mpira. Mzazi wangu alikuwa mchungaji hapa wa kanisa la KKKT miaka mingi ya 87 alifariki kwa ajali ya mpira hivyo hivyo. Lakini sasa na sisi wengine pengine tumekuwa ni sehemu ya kutoa sadaka kwenye michezo kwa sababu hiyo, ili tukuze na vijana wengine ikiwezekana wafike mbali zaidi.
Mimi naitwa Evelina Mgaya, kwa jina maarufu najulikana Mama Martha, ni mratibu haya mashindano ya Luwanja Cup ambaye yanafanyika kila mwaka. Mtu mwingine pia ajitokeze aweke mashindano ili kusudi isaidie kwanza. Unajua mashindano ni kujenga, mpira unajenga mahusiano, mpira pia unajenga afya. Sasa ninapojitokeza na nani mwingine akasema ngoja na mimi naanzisha haya mashindano, basi mahusiano yanajenga vizuri na afya wachezaji wanajenga, na pia kuleta furaha. Maana kama leo hivi kama mnavyoona watu wamejazana, ina maana leo walikuwa hawana kwa kwenda, lakini wamejazana uwanjani kwa ajili ya kuja kuangalia mpira, naye imesaidia ni kwamba mwandaa mashindano ameandaa mashindano, watu wamefurahi. Wito wangu kwa serikali ni kwamba wao wanatumia fursa. Kwa mfano hili jambo limetokea leo, wangekuwepo nadhani na kwao ingekuwa faida. Pia hata wito wangu kwa serikali ya kijiji, at least wangetengeneza hata fensi, leo kijiji kingeingiza mapato, kwa sababu wangeweka hata kiingilio 500, 1000, nadhani wangeingiza hela nyingi sana. Pia serikali ya kijiji pia nilikuwa nataka niongee nao, kuna mfereji ambao umechimbwa unataka nani umeishia uwanjani. Sasa yani hatujajua ni nani mwenye mamlaka ambaye anafanya nini, anahusika na hilo jambo, lakini kijiji ndo chenye uwanja. Kwa hiyo kama chenye uwanja, basi wito wangu ni kwamba serikali ya kijiji naomba wafuatilie hilo jambo kwa ajili ya huu uwanja, ulinde uwanja. Kama hivi mnavyoona watu wamekuja, wamefurahi, wanapata burudani. Sasa ukiharibu uwanja wataenda wapi? Na haya mashindano ni kila mwaka huwa yanaandaliwa. Sasa ina maana kifuko hapa ikinyesha mvua basi.